Tuwakatae CCM. CCM ndiyo maadui zetu, lakini hatuwakusudii maadui hawa tunaokaa nao mitaani. Hawa tunaokaa nao mitaani, hawa sio CCM. Hawa ni mtaji wa kuwafanya wenye CCM yao waendelee kuwa CCM. Hawa ni wapambe, hawa ni maskini wenzetu, na hawa ndio oya oya. Wamepewa vyeo, wanaitwa wajumbe wa nyumba kumi kumi, wanaitwa mabalozi. Yaani mnao hapa wanaitwa mabalozi, na mwenyewe anajiita mimi ni balozi. Balozi atakaa Makanya, na yule anayekaa Sweden tutamwita nani? Yaani kama wewe Makanya ni balozi, na wa Sweden tutamwita nani? Tunahitaji kuweza kufanya mabadiliko ya kweli, ndugu zangu, na wakati wa kufanya mabadiliko ya kweli ni wakati wa sasa. Tuchagueni chama dume, chama cha demokrasia na maendeleo, Chadema. Namalizia, jana mkuu wa nchi alizungumza. Miongoni katika aliyozungumza ni kuzungumzia kwamba watu waliofundishwa dini hawawezi kukashifu viongozi, na mimi nakubaliana naye sana, japokuwa katika Kiarabu neno kashafa maana yake ni kufunua, kuweka wazi, lakini neno hili limetoholewa katika Kiswahili, maana yake linachukuliwa kama vile kutukana. Tunasema ni kweli, ikitokea mtu aliyelelewa katika maadili akatukana viongozi, hili likosa, na mamlaka lazima ifanye kazi ya kumkamata na kumpeleka mahakamani kwa kutukana viongozi. Ni kosa kuwatukana viongozi, lakini kuwaambia ukweli viongozi, hili si kosa. Tukisema mnakopa sana, hili si kosa. Tukisema kwamba pesa mnatumia kifisadi, ripoti ya CAG inaonekana kuna billions zimepigwa, hili si kosa. Hatujamtukana rais, tumemwambia kweli. Tukisema hakuna dawa hospitalini, hatujatukana, tumesema kweli. Kwa hiyo matusi yanakatazwa kumtukana mkuu wa nchi au kiongozi yote, lakini kumwambia ukweli, tutasema ukweli. Jamani, hali ya maisha ni mbaya na mnatuongoza vibaya na mnatunyanyasa, mnajiangalia nyinyi pamoja na familia zenu. Ifikie pahala sisi watu wanyonge tujitizame kwa nguvu zetu, tuwe pamoja, tuhakikishe tunaisafirisha CCM iondoke madarakani ili maisha yapate kuwa smooth. Tuna askari hapa, hata wenyewe katika dhamira ya nafsi wakikaa wanajua hali walizokuwa nazo. Mheshimiwa Mbowe wanasema hapa likitokea kishindo cha bomu au cha bunduki sote tutakimbia. Atakayetafuta risasi inatokea wapi? Ni hawa maaskari, wanalinda hawa mpaka usiku wakati wa baridi. Lakini hali zao jiulize, askari asiyekuwa na cheo sasa hivi nasikia analipwa mshahara kima cha chini, pesa isiyopungua ya Kitanzania shilingi 500,000. 500,000 hii hapewi on cash, inapigwa vati humo, sijui kuna PPF humo ndani. Akija akipokea sana anapokea 350,000. Nakuulizeni nyie, 350,000, una watoto watatu, unahitaji usafiri, unahitaji kula, unahitaji vocha, unahitaji kujitibia. 350,000 anaishi vipi askari ndani ya siku 30 za mwezi mzima? Ndio maana saa zingine wakitukamata wanatutia virungu kweli kweli, wana stress hawa. Lakini na nyie nao tatizo lenu mlokuwa nalo, mnawasaidiaga CCM katika kuiba kura nyie, na Mungu ndio anakujibuni hapa hapa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema albirru la yubla wa dhanbu la yunsa wa dayanu la yamut i'mal ma shita kama tadinu tudanu kama tazra'u kadha tahsud. Mtume anasema albirru la yubla, unahitaji kulipwa milioni 70, wanakupa milioni 19. Hii laana lazima muitubu maskari, na kutubu kwake ni kuhakikisha mnaikataa CCM. Tungeni mkono ili tuweze kuisafirisha CCM. Katika hilo tunawaambia CCM bila askari, bila jeshi ni laini sana. Yaani ile adhana ya kwanza Allahu Akbar, CCM inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. CCM ni wepesi sana, yaani ni wepesi kama harage ya Mbeya, anaweza kuiva hata kwa joto la kwapa. Yaani hilo linawezekana. Tufanyeni maamuzi sahihi kuhakikisha tunaiondoa CCM madarakani.